Damu ya Kristo inakaa. Kwa hiyo unatembea huku juu na damu ya Kristo. Unatembea, damu ya Kristo iko juu yako. Inasema nini? Asamehewe, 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 asamehewe. Makosa yake yote asamehewe. Kila anakokwenda asamehewe, maana hajui alitendalo. Amekosa, anarudi kwa Kristo, asema Kristo unisamehe. Damu inasema asamehewe, ajui alitendalo, asamehewe, asamehewe. Damu ya Abili yenyewe inasema alaaniwe, alaaniwe, alaaniwe. Nilipiziwe kisasi, nilipiziwe kisasi, nilipiziwe kisasi, nilipiziwe kisasi. Ndio maana unaona sasa Sauli ama Paulo baada ya kuwa anatoka. Tatizo ni nini? Damu kama damu ya Kristo inanena asamehewe, lakini alama za uuaji bado ziko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinafanyika? Damu inapokuwa ya kisasi iko juu ya mtu iliyomwagika chini, anasema hivi, ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Watu wa nani aliwaambia kwamba aliua? Sasa angalia, Biblia inasema tumehesabiwa haki. Haki haimwachi kuishi kwa sababu ni muuaji. Damu hiyo inanena. Alafu Yesu Kristo anasema tumehesabiwa haki bure. Damu yake Yesu Kristo anasema amesamehewa. Huyu naye ni mwenye haki, sio mwenye hatia. Kinachotokea sasa, hakosi mtu huyu muuaji ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Nyoka mwisho wa siku atakwenda kutupwa wapi? Motoni. Kwa hiyo na huyu Mtume Paulo anamtukuzia mbali mshtaki wake, anamtukuzia wapi? Anamtukusia wapi? Motoni. Kwa sababu yule nyoka alikuja kusema huyu mtu damu yake, mikono yake imejaa damu. Aha, nataka nikukumbushe tena. Daudi alikuwa ni mtakatifu wa Bwana, alikuwa ni kuhani wa Bwana, lakini kwa sababu aliua watu wengi, Mungu alimruhusu ajenge hekalu. Alimkataza, akasemaje? Siwezi kukuruhusu wewe kwa sababu mikono yako imejaa nini? Lazima mjifunze. Anasema mikono yako imejaa nini? Huyu si na si huyo huyo Daudi ndio Mungu anasema this is the man after my own heart. Huyu ni mtu baada ya moyo wangu. Maana yake Daudi yuko moyoni mwangu, lakini Mungu anasema no, wewe mikono yako imejaa damu. Ana tafsiri gani? Kwamba nimekusamehe, sikuhesabia hatia, lakini bado mikono yako ina alama za damu zilizomwagika. Unaanza kupata picha kwa nini mtu anaweza akawa ameokoka lakini kuna laana fulani fulani unakuta zinaweza zikazidi kumwandama. Sauli, Paulo ameokoka na anaponya, lakini mikono yake bado ina nini? Ina damu alizomwaga. Na yule nyoka anakuja anamshuhudia, anasema wewe ni kweli umeokoka, lakini mikono yako hii imemwaga damu. Na ndio maana kati ya vitu vikubwa na vibaya sana ambavyo mtu hapaswi kufanya ni kuhusu damu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiyo na hatia inapomwagika kwa nini? Kwa haki. Bwana akanena na Musa kuanzia mstari wa kwanza na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Kwa hiyo Mungu anaanza kubadili majira kwanza. Anageuza majira. Kila mtu ambaye amekuwa chini ya mikosi, chini ya laana za hatia mbalimbali, anapoingia kwa Kristo, kazi ya kwanza Kristo anayofanya, anabadili majira ya huyo mtu. Inasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa nani huyo? Ya kale yote amefanya nini? Tazama mambo yote yamekuwa nini? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaingia ndani ya Kristo anabadilishiwa majira yake, anaondolewa vyote vya nyuma, anaanzishiwa majira mapya. Kwa hiyo kwa sababu wamekaa katika hali ile, Mungu anaanza kuwaonesha ili kuondokana na laana, anawaingiza katika majira mapya. Kwa hiyo unaweza ukapata hapo pointi, kwa sababu tayari ushajua una damu ya Kristo. Kitu cha kwanza anakuingiza katika majira mapya, kukutoa katika laana za visasi vya damu. Sasa hii ni kitu ambayo lazima utambue. Kwa nini kila mwaka unapotoka unasema huu ni mwaka mpya?
Usiuone kama ni mwaka mpya wa kawaida. Wewe ujiulize kwa nini miezi ya Disemba wanamwaga sana damu wale watu wa giza. Leo hii unaanza kuelewa sasa kwa nini. Maanake wanataka watu waendelee kubaki maskini. Wanataka watu waendelee kubaki katika hali ya chini. Wanataka watu wabaki na magonjwa. Wanataka watu wabaki na laana, ili wachache ambao wanatumikia katika giza waendelee kutoa kafara kule waneemeke, alafu walio wengi wachoke. Ndio maana tunaposimama kuomba kwa ajili ya mwezi wa 12 na miezi mingine kwa ajili ya kukataa ajali za barabarani, ni kwa sababu tunaomba ili laana za umwagaji damu zisiwe katika nchi yetu, ili sisi tuinuke, ili nasi tufanikiwe, kwa sababu zile laana zikibaki zinalaani wote. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, maana yake tunauandaa mwaka mpya, kwamba hatutaki kuingia mwaka mpya na laana za damu zinazolia barabarani. Kwamba tunapoingia mwaka mpya, hatutaki kuingia mwaka mpya na laana za damu zinazolia humo tunakosafiri. Maana yake tunapoomba maombi yale na kuzuia damu zisimwagike, maana yake tunasema kusema kwamba tunataka tuingie tukiwa tuko innocent. Tunataka tuingie tukiwa hatuna hatia. Tukipita kwenye mabarabara tusiwe tunakanyaga damu za watu ambao wamemwagika hawana hatia. Tukipita kwenye mabarabara tusikanyage, tupite kwa haki. Kwa hiyo wanapofunga miezi ya 12, maana yake wanaufunga mwaka unaofuata kwa ajili ya wengine ambao hamna hatia.